Amani kwako mtazamaji wa Smart Media, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili zidi kuweza kupata taarifa zetu pindi pale zinapojitokeza. Licha ya nguvu ya ziada iliyotumiwa na mabosi wa Simba kumshawishi beki na nahodha aliyemaliza mkataba wake ndani ya kikosi hicho Mohamed Hussein Tshabalala kumshawishi abaki, lakini imeshindikana kufuatia mwenyewe kuaga jioni ya Julai 19, 2025 baada ya kuwepo kwa taarifa za Tshabalala kusaini mkataba wa miaka miwili na kikosi cha Yanga. Uongozi wa klabu hiyo ulikaa kikao mchana Julai 18, 2025 na baba mzazi wa star huyo Hussein Mohamed pamoja na Heri Chibakasa maarufu Heri Mzozo ili kuona unamshawishi vipi kutokuondoka. Na mtoa taarifa amebaini kwamba sababu za uongozi wa Simba ukiongozwa na mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya klabu hiyo Salimu Abdalla Try Again kukaa kikao hicho na familia ya Tshabalala sambamba na Mzozo ni kutokana na mchezaji huyo kwa mara ya kwanza wakati anatua Msimbazi mwaka 2014 akitokea Kagera Sugar. Mzozo ambaye ni kiongozi mkongwe wa timu ya Friends Rangers alihusika kwa kiasi kikubwa, kwani aliyemlea kisoka. Try Again alihitaji kukutana na baba yake Tshabalala na Mzozo ili kumaliza jambo hilo kwa amani na kumpa mchezaji heshima anayostahili kwa kuitumikia Simba kwa muda mrefu, kilisema chanzo hicho cha habari. Na nukuu kile ambacho kiliweza kukizungumza chanzo hicho moja kwa moja, Tshabalala na Simba hawana tatizo kabisa. Changamoto inakuja mchezaji anapoambia viongozi ishu yake ya kuongeza mkataba iwe chini ya msimamizi wake Carlos Mastermind ambaye anaonekana haelewani na mmoja wa kigogo wa timu hiyo. Carlos hakulipwa pesa zake wakati wa mkataba ulioisha wa Tshabalala, jambo ambalo linawafanya wasiwe na maelewano mazuri katika kutaka kuongeza mkataba mpya. Ndio maana Simba ilihitaji mazungumzo na Mzozo ambaye bado anamuongoza Tshabalala katika masuala mbalimbali ya mpira wa miguu. Mtoa taarifa huyo pia aliendelea kusema kikao kilifanyika lakini hakukuwa na mabadiliko mpaka sasa, 80% Tshabalala anakwenda Yanga. Hivi karibuni Yanga walimtumia mkataba Tshabalala akiwa na timu ya Taifa Stars iliyoweka kambi nchini Misri kujiandaa na michuano ya CHAN. Pia Simba ilifanya hivyo ili sharti lake aliwataka warudi kwa meneja wake Carlos. Na meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally naye hivi karibuni alinukuliwa mazungumzo ya uongozi wa klabu hiyo na Tshabalala kuhusu mkataba mpya yalifanyika kabla yaliyomaliza nao haujamalizika, lakini hawakufikia kwenye makubaliano. Moja kwa moja niweze kunukuu kile ambacho kiliweza kuzungumzwa. Tukisema tunaachana na Tshabalala pia ni kwa maslahi ya Simba na mchezaji mwenyewe, na lazima wanasimba wakubali hilo kwamba unakuja na unaweza kuondoka. Hakuna mtu angetamani kuona nahodha wa timu anaondoka. Muda ukishaamua ameamua, alisema Ally Kamwe, ambaye alisisitiza beki huyo aliyedumu kwa miaka 11 ni mchezaji huru na walitamani kuendelea naye. Kwa hiyo msimu umeweza kumalizika sasa, Tshabalala yupo huru, huenda pia akaweza kuibukia Jangwani kule na akaweza kukitumikia vyema kabisa kikosi cha Jangwani kule, nazungumzia The Young Africans. Kwa hiyo tuweze kutarajia mengi, labda huenda akaweza kuongeza ubora zaidi, lakini tumekuwa tukishuhudia kwamba baadhi ya wachezaji wakiweza kuondoka kwenye kikosi wakiweza kurejea inakuwa ni tabu sana kwao kutokana na jinsi hali ilivyo, kutokana na jinsi hali ilivyo. Ndio maana kuna kuwepo na sintofahamu ya hapa na pale kuhusiana na wachezaji wa ligi kuu soka Tanzania bara. Anaweza kaenda huku akaenda kule, ubora akaweza kuwa sivyo. Tukishuhudia hata kwa Chama aliweza kuondoka Simba lakini ameenda kwa Yanga, so kwa ule ubora ambao alikuwepo nao katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo nimesema nikujuze hilo moja kwa moja kwa siku hii ya leo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Jina langu ni Tobias Kisima. Nikutakia wakati mwema, bye bye.